KTN News.
Hayo yakiarifiwa ni afueni kubwa kwa mbunge wa Sirisia John Waluke baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali kesi inayomhusu yeye na mshukiwa mwenza wake Grace Wakhungu. Wawili hao walikuwa wamehukumiwa kifungo cha miaka 67 na 69 mtawalia au faini ya shilingi bilioni 1 kwa madai ya ufujaji wa zaidi ya shilingi milioni 300 kwenye sakata ya mahindi. Haya yalijiri huku shangwe zikishamiri eneo bunge la Sirisia, wakazi wakisherehekea afueni ya mbunge wao kama anavyoarifu Daniel Kariuki.
Shangwe na nderemo katika eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma. Hapa wakazi wakisherehekea kuachiliwa huru kwa mbunge wao John Waluke.
Sisi kama wakazi wa Sirisia tulishtuka.
Tunashukuru mahakama kwa kuweza kupeana ukweli.
Tangu msikie kwamba mheshimiwa amewekwa ndani mpaka wakati huu mmeishi kwa magoti mkimwombea.
Waluke amekuwa kwenye maombi na matumaini kuwa kesi iliyokuwa ikimkabili ambapo alifungwa kwa miaka 67 ingeamuliwa vingine na mahakama ya rufaa. Waluke akiwa amefika kwenye mahakama ya rufaa wakiwa na mshukiwa mwenzake Grace Wakhungu baada ya mahakama kuu kuwahukumu kifungo hicho cha zaidi ya miaka 60 au faini ya shilingi bilioni 1, wakidaiwa kuwa walipokea zaidi ya shilingi milioni 300 kutoka kwa halmashauri ya nafaka na mazao NCPB kwa njia isiyo halali kwenye sakata ya mahindi. Kwenye mahakama ya rufaa, majaji watatu wakitoa uamuzi wao na kubatilisha uamuzi wa hapo awali wa mahakama kuu. Jaji Asike Muhandia, Patrick Kiage na Abida Ali Aroni wakisema kuwa ushahidi uliotolewa haukutosha kuwafunga wawili hao miaka iliyosemekana. Ingawa Jaji Abida Ali Aroni alikosa kutia sahihi kwenye uamuzi huo, uamuzi wao ulidokeza kuwa ushahidi haukutosha pia kuwahusisha wawili hao na sakata hiyo ya mahindi. Waluke sasa akitarajiwa kuendelea na kibarua chake cha ubunge bila tashwishi.
Sasa kwa sababu mheshimiwa kazi hii imemwondolea yeye, ako ndani na ndani ya serikali.
Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, wakazi na wanaharakati wa mazingira katika